Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Utapeli kwenye maisha ya watu umekuwa ni mwingi zaidi na umeongezeka kila inapoitwa leo. Na leo mmoja kati ya watu maarufu zaidi nchini Uganda amefunga ndoa feki kwa lengo moja tu la kukusanya pesa nyingi ambazo zitamsaidia kwenye maisha yake. Na ili uweze kuipata hii taarifa kwa undani zaidi, cha kufanya bonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe na kisha kitakuja alama kikengere, kibonyeze tena. Na hapo utakuwa umejihakikishia uwepo ndani ya HBTV kwa ajili ya update punde tu zitakapokuwa zimejitokeza. Tuungane pamoja. Mhariri wa jarida la Fraile la Uganda anayeenda kwa jina moja tu kama Siima ameweza kufanya harusi feki na rafiki yake ambaye anajulikana kwa jina la Bernard. Lengo lake likiwa ni moja tu, kujikusanyia fedha nyingi zaidi ambazo zitaweza kumsaidia kwa ajili ya kuendesha maisha yake pia. Na lengo lingine kubwa zaidi ambalo lilimfanya huyu mhariri wa hili jarida kutokea nchini Uganda kuweza kufanya hii ndoa feki ilikuwa ni kujihakikishia uwezo wa kujipatia kiasi kikubwa cha fedha ambacho kiasi hicho kingeweza kumsaidia Lulu Jemima ambaye ilitakiwa aende akasome katika moja kati ya vyuo vikuu duniani ambacho kinafahamika kwa jina moja kama Oxford. Lakini kingine kubwa zaidi ningalitamani kuweza kuinform ya kuwa huyu Lulu Jemima ni moja kati ya watu ambao ni wanawake kutokea nchini Uganda ambao walijioa wao wenyewe. Yaani alijioa huyu Lulu Jemima, na ndiyo maana pia ikatokea kufikia hatua ya huyu mmoja kati ya wahariri ambao wanafanya vizuri zaidi nchini Uganda kuweza kufanya hii ndoa feki kwa lengo lake moja tu, kuhakikisha kuwa anamsaidia huyu mahali pale ambapo amekuwa akishindwa kuweza kusaidika na watu wengine. Na hii harusi sasa imeweza kuhudhuriwa na watu wengi zaidi ambao wanapata zaidi ya 200, ambao katika hao wote wameweza kujishughulisha katika suala la uchangiaji wa fedha ambazo zimeweza kumsaidia pia huyu dada kwa ajili ya kwenda kujisomesha kule nchini ama katika hiki chuo kikubwa zaidi duniani cha Oxford.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.